Kuna swala ambalo ningependa tushirikishane maarifa zaidi. Kama ambavyo mtafuatilia ni kwamba ni kipindi cha kupeana maarifa ili tuweze kusonga mbele zaidi. Na leo nilipenda niongelee swala la ajira. Mimi nafahamu na kama ambavyo tunafahamu sote, kuna changamoto sana katika kupata ajira. Ajira zimekuwa ni shida. Katika hilo hakuna anayebisha. Lakini pia niongee upande wa pili wa ukweli ambao mimi ninafahamu. Wakati upatikanaji wa ajira ni changamoto, lakini changamoto nyingine za upatikanaji wa ajira zinasababishwa na waomba kazi wenyewe. Naomba nirudie. Wakati kuna changamoto za kupata ajira au kupata kazi, baadhi ya changamoto hizo zinasababishwa na wahusika wenyewe wanaomba kazi hizo. Hebu tufuatane kidogo. Tunaposikia kwamba kuna ajira zinatangazwa, shirika au kampuni hiyo yenyewe inakuwa ina majukumu ambayo inataka yule mtu anataka kumwajiri aweze kuyatimiza. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye kuomba kazi, lazima tuwe tumejipima na kuona kwamba tuna uwezo wa kuisaidia hiyo kampuni kufikia malengo yake. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini jambo lingine ni kwamba kampuni inaweza isitangaze kazi, shirika linaweza lisitangaze kazi, lakini wewe ambaye unahitaji kazi ukafanya utafiti mdogo tu. Kwa mfano tuchukulie kampuni yoyote, labda chukulie hata shirika labda la MustLead kwa mfano, ukafanya utafiti ukagundua kwamba hapa shirika hili kwa sasa kwa mwaka linafanya mauzo fulani kwa kiwango hiki, au linafanya uzalishaji kwa kiwango hiki, na ukajua kwamba liko mikoa miwili kwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania, na wadau wakubwa ni hawa. Lakini ukagundua kwamba kwa kuwa shirika hili linafanya kazi mikoa miwili, lina uwezo wa kuongeza wigo wa utendaji kazi, likafanya mikoa minne, mitatu na kuendelea, na hivyo likakua kwa haraka na likatengeneza faida ya kutosha. Ukishagundua hivyo, unachofanya ni kutafuta mawasiliano, kuandaa appointment na wahusika na kwenda kuzungumza nao juu ya shirika lao, kazi wanazofanya vizuri na namna ambavyo unafikiria wewe sasa kwa kushirikiana nao unaweza ukawasaidia kutanua wigo mpana zaidi na kufikia malengo kwa haraka zaidi. Yapo mashirika yakiona mchango wako kwao uko wa namna hiyo, wanakupa ajira kwa haraka zaidi.